Yapo tu mengi, ndio maana huwa tunaambiwa kwamba ukiona dalili hizi si ati kwamba lazima uwe na malaria.
Aha.
Huenda ukawa na dalili hizi na tukukapimwa ukawa huna malaria.
Kweli.
Ndio maana nimesisitiza kwamba unapoona hizi dalili tunashuku tu kwamba una malaria, lakini mpaka tuhakikishe. Na inapotokezea dalili hizi usiseme tu kwamba hii ni malaria tu, kwa hivyo watafuta dawa za malaria kumeza moja kwa moja, la, ni mpaka uhakikishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu maradhi mengi yanakuja kwa mtindo huo huo, dalili kama hizi hizi.
Okay.
Kwa mfano ugonjwa wa typhoid, ugonjwa wa tumbo, matatizo ya tumbo haya, huo pia una dalili kama hizi. Mtu husikia hivi hivi homa, husikia saa ingine baridi, husikia pia kutetemeka, na pia hizi dalili ambazo nimezitaja za maumivu ya viungo pia hutokezea saa nyingine, kusikia uchovu pia hutokezea kwa magonjwa kama typhoid.
Okay.
Vile vile kuna ugonjwa wa dengue, dengue fever. Pia nao una matatizo kama unakuja na sampuli hii hii, wasikia viungo vya uma, wasikia kichwa cha uma, sampuli hii hii ya malaria. Na malaria na magonjwa mengine ya viral infection haya ya ugonjwa wa kutoka na damu inaitwa viral hemorrhagic fever. Pia nao ina sampuli hii.
Okay.
Alhasil haya machache tunakutajia, lakini kuna maradhi mingi ambayo yanakuja mtindo huu huu kama malaria, dalili kama hizi za malaria.
Ya dalili hizo hizo. Okay.